Polisi kutoka Buruburu na Soweto walipata kibarua kigumu cha kumnusuru dereva mtundu wa matatu baada ya kumgonga mwendeshaji wa bodaboda na kumvunja mguu katika eneo la Bee Center barabara ya Manyanja. Dereva huyo wa matatu ya Kayole aligeuza gari ghafla na kusababisha ajali ambayo ilitatiza usafiri kwa zaidi ya masaa 3. Wenyeji walisema kwamba dereva huyo aligeuza gari mbele ya maafisa wa trafiki na yamekuwa mazoea kwa madereva wa matatu kuvunja sheria eneo hilo.
Nyongolea hapa. Unaona? Na askari traffic wanasimamanga hapa. Wanachukua hongo hapa kila siku. Na hii askari wanachukua hongo hapa kila siku.
Askari amekuwa hapa saa hii akichukua 50 saa hii.
Na gari inapendukia hapa saa hii.
Wanachukua 50 50 hapa. Na wasemi kitu chochote.
Na wasemi kitu yoyote.
Gari imegonga mtu kama askari hapa anachukua 50 50.
Huyu ni mtu anatafutia utafutia watu yake.
Sasa kuna roundabout.
Hapa
roundabout iko huko. Mbona hawezi enda kuchukulia huko roundabout? Wananyongeanga hapa na maofisa wake hapa. Kwa nini maofisa watuheshimu sisi?
Kwani
Watu wa magari wamekataa kutuheshimu. Hiyo kitu ionyeshwe hata kwa magazeti. Tunanyanyaswa.
Mhadhiriwa alipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki na msamaria mwema, na dereva anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu.